Zuchu kaamua kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram pale ndani ya Insta story, akiweza kuposti picha ambayo imeweza kuzua maswali mengi sana, na watu wakisema kwamba Zuchu kiuhalisia anaumwa ama yupo kwenye hali fulani, na watu wengi wakawa wameenda kwenye ishu ya mimba, dalili za mimba, kwamba kuna wakati mwanamke akiwa kwenye hali kama hiyo, basi hata ile nuru yake ya usoni inakuwa inapotea. Na hii imeweza kujitokeza mara baada ya Zuchu pia kushow love na kuweza kuwapongeza Jux na Prisi mara baada ya kuweza kuingia kwenye furaha nzito ya wake ambao wapo ndani ya ndoa na mtoto ambaye wanatarajia kuweza kumpata atakuwa ni ndani ya ndoa. Sasa na ishu ya Zuchu manake imeweza kukonektiwa na kuonekana kwamba labda na yeye lengo lake ama dhumuni yake ilikuwa ni kuja kupata mtoto ndani ya ndoa, na kwa dalili ambazo zimeweza kuonekana na hata hiyo picha ambayo inaonekana hapo ambayo aliweza kuiposti ndani ya Insta story, ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni picha ambayo Zuchu dada yetu kweli amekosa nuru. Kwa hiyo huenda ilikuwa anaumwa ama ni kweli kama inavyosadikika ama taarifa za chini kwamba kuna dalili za mimba kwa dada yetu Zuchu, na ndio maana pia unaambiwa focus kidogo ya mziki ni kama imepungua. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakipuuzia na wanaamini kwamba labda pengine huu si wakati sahihi wa Zuchu kuweza kuwa na mimba, lakini mimi na wewe hatujui kilichomo ndani ya mazungumzo kati ya Diamond na Zuchu, kwa sababu wao ndio wanaopanga mipango na wao ndio wapo kwenye mahusiano yao ya mke na mume. Lakini kwa taarifa ni kwamba kila mmoja amekuwa akizungumza upande wake, ila tunaamini kwamba haya yote yanawezekana. Huenda ikawa ni kweli dada yetu anaumwa kwa ukawaida, lakini huenda pia akawa anaumwa kwa dalili za mimba, na ndio maana sasa hivi focus ya mziki kwa Zuchu, yani tukijaribu kuunganisha matukio tunajikuta kwamba tunapata majibu ambayo yanaonyesha ukweli kwamba huenda ikawa ni dalili ya mimba kwa dada yetu Zuchu, ambaye hivi sasa focus ya mziki imekuwa ni ndogo, na hata kwenye issue za show, yani Zuchu amekuwa sio mtu ambaye labda hivi sasa amekuwa akitengeneza focus kubwa ama promo kubwa ya mziki wake ama kufanya show. Yani amejikuta kwamba ni msanii ambaye yupo kweli kwenye game, anakubalika, lakini kuna ile focus fulani hivi ambayo tunaitegemea ama promo ya utengenezaji wake wa kazi imekuwa iko chini. Kwa hiyo tunapata tafsiri ni kwamba ndio maana pia hata nuru yake imekuwa ikipotea, na hata pia tukijaribu pia kufuatilia ule ukaribu ambao tulikuwa tunaona kati ya yeye na Diamond, yani umekuwa ni too much sana, na yote kwa sababu mwanamke anapokuwa kwenye hali kama hiyo, kuna wakati ambao amekuwa akihitaji mapenzi ya dhati sana na mtu wake wa karibu, hata kama kuna zile changamoto za Diamond kuwa ni msanii ambaye ana ratiba nyingi, lakini still bado kumekuwa na ile maintenance ya Diamond na Zuchu kuwa pamoja kwa ukaribu zaidi.